Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili nami niweze kuchangia mswada huu muhimu sana. Nianze moja kwa moja kuunga mkono 100% mswada huu ambao umepitishwa hii leo. Na pongezi zangu nyingi ziende kwa Mheshimiwa Waziri wetu Ummy Mwalimu, Naibu Waziri Dr. Mollel, Katibu Mkuu, Naibu Katibu Mkuu na Mkurugenzi wa Bima ya Afya na watendaji wote wa Wizara ya Afya kwa kutuletea huu mswada ili tuweze kujadili hapa bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kupongeza pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kweli ameweka uwekezaji mkubwa sana kuboresha miundombinu katika mahospitali yetu nchi nzima ukiwepo mkoa wetu wa Iringa, hasa katika miundombinu, vifaa tiba, madawa na watumishi. Kwa kweli maua yake mengi sana apatiwe Mheshimiwa Rais wetu. Pia niendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kupunguza vifo vya wajawazito na watoto kwa 80% kutoka vifo 530 mpaka vifo 104 kwa vizazi 100,000. Hii si kazi ndogo. Na kazi hii alianza toka yuko makamu wa rais. Amefanya kazi nzuri sana Mheshimiwa Rais wetu. Lakini mswada huu tuliusubiri kwa muda mrefu sana sana sana. Mara nyingi sana umekuja hapa bungeni, tunaurudisha, unarudisha, unarudisha. Naomba niwapongeze sana hata kamati hii ambayo imehakikisha sasa mswada huu kwanza umekuja vizuri sana. Mambo mengi sana mimi nimeona yamezingatiwa. Kwa kweli nawapongeza sana. Mheshimiwa Naibu Spika, napongeza serikali kwa kuwa na chanzo cha uhakika cha kugharamia watu wasio na uwezo na matibabu. Hapo kwa kweli nimuunganishe hata waziri wetu wa fedha kwa kuona umuhimu sasa kuwa na chanzo cha uhakika ili watu wana uwezo waweze kugharamikiwa. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu, hongera sana. Niendelee pia kumpongeza Mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kweli amejionyesha kwamba ni rais wa wanyonge. Tunaona 26% ya Watanzania ambao ni kama milioni 15.8 wanakwenda sasa kuguswa na matibabu. Mswada huu leo tukiupitisha tunakwenda kuweka msingi wa huduma za matibabu kwa watu wasio na uwezo. Hii ni kazi si ndogo. Watanzania wote tunajisifu kwa kazi nzuri hii ambayo Mheshimiwa Rais wetu anaenda kuifanya. Ushauri wangu sasa, wakati tunaupitisha mswada huu, kuwepo sasa na mfumo mzuri sana wa kuwatambua watu wasio na uwezo kweli. Sio tukaupitisha mswada wakawa watu ambao wana uwezo wakapitishwa wakawekwa katika mfumo huu. Lakini pia mfuko huu utumie kulipia wajawazito na watoto ambao wako chini ya umri wa miaka 5. Kwa sababu tumeona ile bima ya afya kwa watoto ilikuwa iliwasaidia sana. Sasa kulikuwa kuna malalamiko makubwa sana, watoto wengi walikuwa hawatibiwi chini ya miaka 5. Mheshimiwa Naibu Spika, pia kuwepo na mpango mzuri kwa ajili ya wazee kwenye vituo vya watoto yatima, lakini pia na watu wenye ulemavu wasiojiweza ili waweze kufaidika na mswada huu. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho kabisa naomba nipongeze marekebisho ya CHF kuweza sasa kutumika nchi nzima, kwa sababu Watanzania walikuwa wanapata shida sana na hii CHF. Unaona unakata CHF lakini ukienda mkoa mwingine utibiki, ukienda wilaya nyingine utibiwi, lakini sasa hivi tumeambiwa kwamba itatibu nchi nzima. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Pia kugharamia bima kwa wananchi wasiokuwa na uwezo hasa kwenye magonjwa sugu kama figo, sukari na kadhalika. Hii ni kazi nzuri sana. Lakini mwisho kabisa, Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sasa kwa kweli katika mkoa wetu wa Iringa tumekuwa na tatizo la muda mrefu sana, daktari wa mifupa. Wananchi wanapata shida sana. Siku zote wamekuwa wakija huku Dodoma, hata ambulance haitoshi kwa sababu mara kwa mara kuna ajali nyingi hata za watu wa bodaboda, ajali nyingi za kwenye magari, hatuna daktari wa mifupa kwa muda mrefu. Sasa niombe wakati tunapitisha mswada huu basi angaliwe vitu ambavyo vinawagusa watu kama hivyo ili kuweza kukamilika. Lakini mwisho kabisa pia niombe katika vijiji vyetu Kuna baadhi ya vituo vya afya ambavyo bado havina madaktari, bado wafanyakazi ni wachache. Kwa hiyo maboresho yafanyika kuhakikisha kwamba kila kata kuna